Kwa niaba ya Kamisheni ya Utalii na wadau wote wa utalii, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata mafanikio haya makubwa. Nakumbuka kwamba wakati wa tulipopata janga la CORONA mwanzo, kidogo akili zetu zilichanganyikiwa ni namna gani kwamba tunaweza tukairejesha hali hii, na jitihada kubwa ambazo tulifanya au kazi kubwa ambayo tulifanya, kwanza tuliandaa mpango wa kurejesha hii hali, na katika mpango ule tukajiwekea malengo, na malengo tukasema kwamba angalau basi ifikapo Disemba mwaka huu wa 2020 tuwe tumefikia wageni 250,855. Hiyo ilikuwa ni lengo tulilojiwekea na ni lengo kubwa kidogo, lakini tukasema inabidi tufanye kazi kubwa ili turejeshe hali hiyo kutokana au kulingana na mazingira yatakavyokuwa duniani ya ugonjwa wa CORONA. Na tulifanya hivyo kupitia mbinu mbalimbali. Tulitayarisha plan ambao tuliweka malengo matatu kwenye plan ile. Kwanza tulisema tunakamata soko la Afrika. Alafu tulisema kwamba tunafungua soko la Mashariki ya Kati, lakini pia na soko la Ulaya. Lakini kwa soko la Ulaya kusema kwamba tuangalie kurejesha zile charter flight ambazo zilikuwa zinakuja kwa makundi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hayo yote tumefanikiwa kuyatekeleza kwa asilimia zaidi ya 100. Na sasa hivi ukiona kwamba tuko asilimia 85 ya lengo ambalo tuliliweka. Na natumaini kwamba mwezi huu wa Disemba utakuwa mzuri zaidi na tutafikia asilimia ile ambayo imebakia ya makadirio tuliyoyaweka. Sasa maana yake ni nini hizi takwimu hizi? Kwamba tumeshapata wageni hao 212,800 na kitu. Lakini mwezi wa Novemba tumepata wageni 29 na ushei. Hii ni maana kwamba imetuweka katika position sasa hivi huko kwenye mahoteli ujazo uko takriban asilimia 56. Maana yake hoteli zimejazwa kwa kiwango cha asilimia 56. Tumetoka katika kiwango cha asilimia 5 mwezi wa saba tumefika asilimia 56. Kwa hiyo tuna jukumu la kujaza asilimia 54. Ingawa hatuwezi kuzijaza zote, lakini tuko katika mafanikio makubwa sana. Mimi ombi langu kwa wananchi, tuendelee kusapoti harakati hizi za kurejesha utalii wetu. Tuendelee kuwapa huduma nzuri watalii wanaokuja nchini, lakini pia suala zima la mazingira, kwa sababu watalii wanapokuja wanapenda waone kwamba mji wetu uko safi, mazingira yetu yako safi, na afya ndo hapo zinakuwa zinaimarika. Kwa hiyo tushirikiane pamoja wananchi na wadau wa sekta ya utalii ili kuifanya nchi yetu ivutie zaidi na itembelewe na watu wengi zaidi. Asante sana.
Lakini ambacho mimi naweza kusema tu kwamba hali ina improve. Tulikuwa na hofu sana huko nyuma, nafikiri hali ina improve. Tumeweza sasa kufikia kwa mwezi, tumeweza kufikia watalii walau nusu ya wale tuliokuwa tunapata mwaka jana muda kama huu mwaka uliopita. Kwa hiyo hali imeimprove na tunatarajia yajayo yanafurahisha na yajayo ni neema tu.
Kama tulivyoona takwimu ambazo zimewasilishwa leo, tumeendelea idadi ya wageni kuongezeka, na kama ilivyoelezwa hapa, hiyo haikufanyika bure. Kuna jitihada ambazo zimechukuliwa zikiongozwa na Kamisheni ya Utalii, lakini taasisi zile ambazo tunahusika moja kwa moja kwenye masuala haya ya utalii tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali. Tumepata wageni wengi zaidi kutoka soko hili la Russia.
Na sisi idara ya uhamiaji tunaamini kwamba ikiwa hali hii ya maradhi ya CORONA yatakaa vizuri zaidi, ina maana sasa tuna soko kubwa la Russia, lakini vile vile soko letu la Italy nalo likirejea vizuri baada ya kushakaa vizuri kwenye maradhi haya ya CORONA, ina maana kwa mwaka unaokuja huu wa 2021 tunajipanga kwa ajili ya kupokea ongezeko kubwa zaidi la wageni. Na katika kutambua hilo, idara ya uhamiaji awali kwenye kituo chetu kikubwa cha kuingilia, kama ambavyo tumeona ilivyoelezwa kwamba watalii wengi wamekuwa wakiingia kwa ndege. Kwa hivyo nasi tumeendelea kuimarisha kituo chetu cha uwanja wa kuingilia wa Abeid Amani Karume. Tulikuwa na vibuti vya kuhudumia wageni kwa maana booth zile ambazo tumeweka kwa ajili ya kuhudumia wageni. Kwa sasa hivi tunazo 14. Lakini ninachosema kwamba katika kipindi hichi, muda huu ambao tunaendelea, idara inaongeza vibuti vya kuhudumia wageni ambavyo vitakuwa kutoka 14 hadi 28. Tutaongeza mara mbili yake. Na tumefanya hivi kwa sababu tunajua kwamba tumepata ongezeko hili la soko jipya, lakini vile vile kwamba soko letu lile tulionalo la awali nalo likirejea, ina maana tutakuwa na idadi kubwa sana ya wageni. Kwa hivyo na hili nalo tumejipanga katika hali nzima ya sehemu za kutolea huduma, lakini vile vile na mifumo. Tumejitahidi kwamba kuimarisha mifumo yetu. Kwa hiyo tutaongeza ofisi za kutolea huduma kwa maana booth, lakini vile vile tunajitahidi kwamba kuongeza na mifumo kwamba kila kibuti kimoja, kila booth moja iwe ina uwezo wa kutoa huduma zote ambazo anahitaji kuhudumia mgeni wakati wa kuingia hapa nchini. Na hii imechukuliwa kwamba utalii kidogo wa Zanzibar uko tofauti na maeneo mengine ya Tanzania bara, kwamba utalii wetu wa Zanzibar kwamba unaweza kukuta ndege nyingi, labda ndege 2, 3, 4, 5 kubwa ama ndege moja kubwa inatua kwa wakati mmoja ikiwa na watalii wengi. Maana vile vile tumejiandaa sasa kwenda sambamba na hiyo hali, tu respond na sisi ikiwa watakuja wengi kwa wakati mmoja, hata kama ndege tatu zitakuwa zimetua kwa wakati mmoja, tutakuwa na maafisa 28 wa kuweza kutoa huduma kwa wakati mmoja. Ya maana kwamba watu 28 wataweza kuhudumiwa ndani ya wakati mmoja, ili kwamba tuende sambamba na kasi hii, isifike mahala kwamba watalii wanaongezeka lakini utoaji wa huduma unabaki kama vile ulivyokuwa awali. Ni hatua ambayo ya kuipongeza, lakini mtu mmoja mmoja kwa nafasi zetu kama ilivyoelezwa, hili ni jambo letu sote. Kama tulivyoona kipindi kile ambacho utalii ulianguka kwa namna fulani, hata muuza nyanya, muuza mchicha, aliyoko Bambi, aliyoko Ujumbi naye alianguka, kwa sababu wote tunategemea ili soko hili la utalii. Na kimsingi kama tunafahamu kwamba utalii una nafasi mbalimbali za kiuchumi. Tuko na ile multiplying effect ya kwenye utalii. Kwa tufanye kazi kwa pamoja, tusaidiane katika kutoa hizi taarifa kama ambavyo imeelezwa, na kwa mtu mmoja mmoja kwa nafasi zetu. Nasi waandishi wa habari pia tutumie nafasi yetu na vyombo vyetu kutangaza utalii, kwa sababu kama hatukutangaza maana yake kwamba hatakuwa na kasi ya maendeleo ya hapa ambapo tumefika. Tusiwachie wenzetu wa kamisheni ya utalii peke yao, twende kwa pamoja ili sote kwa pamoja tuimarishe uchumi wetu. Hatuwezi kufanikiwa ikiwa kwamba mtu mmoja mmoja nasi tutashindwa kuchukua hatua katika swala zima la kuendeleza sekta hii ya utalii na maendeleo kwa ujumla wake.
Swali langu linakuja kwa Kamishna wa Utalii kuhusu swala zima la watalii ambao tunaona sasa hivi wanaoingia hapa Zanzibar, wengi wao ni wale watalii ambao wanaita vishuka, si watalii ambao wenye tija na wafanyabiashara ambao wanafanya shughuli za kitalii kwa hapa kwetu Zanzibar, kwa sababu wengi wanakuja ni hao harusi na wengine ambao tunaita almaarufu kama ni vishuka. Sasa mna mpango gani Kamisheni ya Utalii, ikiwa kama ndio mmechukua dhima kubwa, pamoja na sisi wengine ni kama wadau wa kutangaza huo utalii, wa kuleta watalii ambao ni quality, watalii ambao wa daraja lenye kama ni first class ama second, so wao wanaonekana kama ni watalii ambao wana elements za mwisho ambao wanakuja hapa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nilikuwa nataka kujua kuhusu hivi vibuti ambao wamezungumzwa na afisa hapo. Vibuti hivi kidogo vinaleta mushkeli. Yaani nataka kujua hivi vibuti vinashughulika wapi? Uwanja wa ndege, vinashughulika bandarini, Na kuna mwingine anaweza kusema kibuti, lakini kibuti hichi kwa kibuti cha nini? Cha kiatu. Mtu mwingine anaweza kujiuliza hivyo. Nataka hilo ni swali ambalo nataka kufahamu. Lakini nimepewa swali, wana hawa watu wa BOT, hivi ushiriki wao katika hii ya nini ukoje? Niliulizwa swali kwenye takwimu za kitalii wakoje, ingawa watu wanajua kama BOT ni masuala ya pesa, pesa zinabadilika, zina nini na nini. Wao kwenye utalii wamejikitaje? Niliulizwa hilo kwa sababu mimi ni mdau wa utalii. Sasa naomba leo ukumbi huu wenyewe mezani upo hapo mkuu, utalijibu hilo swali.
Wageni wataka waje, lakini huko kwao huko bado kuna tatizo hilo la COVID tunaambiwa. Sasa wananchi wana hofu na sisi mifumo yetu ya afya na usalama wa wananchi ambao wale ambao wanahudumia wageni, lakini wale wana tabia hiyo ya kuchanganyika changanyika na raia huko vijijini au sehemu nyingine mijini. Sasa bado wanahofu wananchi kwamba tumejipanga vipi kuhusu wasije wakaleta athari watakapokuja, pengine ikiwa kuna mashaka mashaka kwao. Hili pengine itakuwa la upande wa kamisheni. Kwa uhamiaji wamesema wanataka kuongeza huduma pia na hiyo mifumo ya kisasa, lakini kwa kutumia uwanja wetu ule ule bado, au utakuwa tuna Terminal 3 kule itakuwa imeanza kutumika, kwa sababu pengine unaweza vurugu likawa liko pale pale, maanake umeweka vibuti hivyo 28 lakini ikawa kuna vurugu pale. Sasa kidogo nitaka kujua, wananchi wanataka kujua ile Terminal 3 au ule ule eneo letu.
Swala langu lipo katika mambo ya utalii ambao mkurugenzi hapa amesema tuna wageni wengi wanaotokea Urusi, lakini changamoto kubwa nilizoziona kwa wageni wetu wanakuja Warusi, lakini magaidi tours wa Urusi hawapo. Sasa je, na tunategemea kupata wageni wengi kutoka Urusi, hatuhisi kuko haja ya kutafuta vijana sasa wakasoma Kirusi ili wanapokuja wapate, wakirudi kule watangaze vizuri zaidi kwa wengine, kuwa kule ukenda unafika sehemu unapokewa na watu wanazungumza Kirusi, kwa sababu kuna kompleni, unakuta wageni wenyewe wanakuja mjini lakini hakuna guide wa Kirusi, ni wachache sana.
Na nashukuru waulizaji kwa waandishi wa habari kwa masuala mazuri ambayo yanaeleweka. Kuna hili swala la wageni vishuka, na wazee wetu walikuwa wanasema kwamba usiangalie, usikijaji kitabu kwa kava yake. Sasa swala hili kidogo lina ushuka na kutokuwa ushuka linahitaji kidogo utafiti, kwa sababu hatujui kwamba hawa wanaokuja kwa sasa, kwa sababu tafiti nyingine zinachukuliwa kwa survey, hatujui expenditure yao ikoje. Lakini kwa mazingira ya kawaida kwamba hawa wageni wanapokuja tayari wamefanya booking ya hoteli, wanalipa hoteli, wanafanya tour, kwa hiyo huko kote wanalipa. Ni kwa kiwango gani kwamba wanalipa, hilo inakuwa ni suala la sote tunafahamu kwamba kwa hali ambayo inakwenda uchumi wa dunia kidogo nao umeshuka chini. Kwa hiyo hatutegemea kwamba tupate watu wengi ambao watakuwa wana matumizi makubwa, lakini sio kwamba hawatumii. Watu wanatumia, lakini inawezekana kwamba si kwa kiwango kikubwa. Labda nilijibu hivyo, lakini ushahidi kamili wa kwamba kiasi gani wanatumia, hii itabidi tutaitoa wakati ambapo tutafanya survey kubwa ambayo itatupa kwamba kwa wageni wa Urusi expenditure yao au matumizi yao yako kiasi fulani. Hapo tunaweza tukaja tukalinganisha kwamba hawa ni vishuka au sio vishuka. Lakini jingine ambalo liliulizwa, tuna mkakati gani kwamba wa kuleta wageni wanaotumia sana. Sasa hivi kwamba tufahamu sote kwamba haya masoko ambayo tunasema yanatumia sana bado hayajaanza kutoka nje. Kwa hiyo tunao mkakati wa kuendelea kuzungumza na agent wa masoko haya Ujerumani, Uingereza, tunazungumza nao. Maana yake nini? Maana yake Once kwamba soko likifunguliwa, sisi wa mwanzo wa kunufaika na kuleta wageni hao, kama tulivyofanya wakati wa hili soko la Urusi. Maanake tulikuwa tunazungumza kipindi cha toka tulipo mwezi wa tatu tukawa tunazungumza, lakini walipopata ruhusa ukaona kwamba kuna ujio mkubwa wa wageni wanakuja hivi. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza nao, na sisi tunamshukuru Mungu kwamba tunafanya mikutano kwa njia ya mitandao kila siku na mawakala wa utalii wa nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba au tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukapata hawa wageni ambao kwa hisia zetu tunaona kwamba ni wanatumia sana. Kwenye swala la ndugu Bakari kuhusu kwamba wananchi wana hofu na usalama kwa wageni wanaokuja, mimi na watu wa hofu wananchi. Kwanza mpaka sasa hivi alhamdulillah tunashukuru, pamoja na wingi wote huo wa wageni ambao wanakuja bado hatujapata changamoto hizo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa nini hatujapata changamoto hizo? Ni kwa sababu tuliposema kwamba sasa tunafungua milango ya wageni kuja, tulijitayarisha. Kulikuwa na njia ambazo tumeziweka kwamba mgeni anayekuja hapa afate nini na nini na nini. Kwa hiyo kuna kitabu maalum ambacho wadau wote wa sekta ya utalii wanaotoa huduma kwa wageni wanakifuata, kuanzia uwanja wa ndege mpaka wanakokwenda kutazama vivutio mbalimbali na kwenye hoteli. Na mwenzangu hapa amesema kwamba kuna juhudi hizo za kuongeza vibanda. Tafsiri ya vibanda ataitoa yeye mwenyewe, lakini mimi ninavyojua kwamba vibanda vile ambapo ukifika uhamiaji unapatiwa, ukifika uwanja wa ndege unapatiwa huduma za kiuhamiaji, vile vinaitwa booths kwa Kiswahili wanaita vibanda. Kwa hiyo pale kwa kuongezeka kwake ni kujaribu kuweza kufuata hiyo SOP ambayo tumeiweka ili mgeni awe salama na wananchi na wao wawe salama. Kwa hiyo bado naendelea kuwatoa hofu wananchi kwamba tutaendelea kuwa salama pamoja na kwamba tutaendelea kupokea wageni katika mataifa mbalimbali. Swala la mwisho, swala la magaidi, changamoto ya magaidi ya lugha za nini. Ni kweli, mimi lazima nikubali tunao changamoto ya magaidi katika lugha hizi ambazo, kwa sababu tunafungua masoko mengine mapya, lakini na haijaenda sambamba na elimu kwa tour guide hawa ambao walokuwepo au wanaoingia. Sababu sio hapa tu, hata kwenye lugha ya Kipolish bado tuna changamoto hivyo hivyo. Tunachofanya nini sasa hivi? Kwa sababu tunaenda na mkakati wa pamoja. Kwa hiyo hivi sasa sisi Kamisheni ya Utalii tunasaidia kuandaa kureview curriculum za utalii za chuo kikuu SUZA, chuo cha vocational training ile mamlaka ya mafunzo ya mali, na chuo cha Kawa training ambacho hiki ni cha watu binafsi ambacho kinafundisha wa hawa kozi za tour guiding. Kwa hiyo tunazifanyia review ili ziendane na mahitaji ya sasa ambayo tunataka kwenda. Bila shaka suala la kutoa elimu ya lugha kwa vyuo hivyo kuendana na masoko ambayo sisi tunayalenga itakuwa ni jambo la kipaumbele. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya muda mrefu, lakini hatua ya muda mfupi ni sasa kuwaangalia hao walokuwepo wanaoelewa hiyo lugha ya Kirusi, lugha ya Kitaliana au lugha ya Kipolish kuwa walimu wa magaidi wetu, na madarasa yapo mbalimbali yanatoa lugha hiyo, na sisi tunayasimamia na kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi kubwa ya watu ambao wanazungumza lugha hii ya ambazo hatuna kwa sasa hivi.
Ahsante. Kwa uhamiaji kwa kuna masuala mawili ambayo yanahitaji ufafanuzi. Naomba yote niyajibu kwa wakati mmoja kwa sababu yanalingana. Kuhusu ufafanuzi kuhusu booth na ikiwa kwamba ofisi hizo tutajenga kwenye uwanja mpya ama uwanja huu wa zamani. Kimsingi kwa mgeni anapofika kwenye ofisi zetu za uhamiaji, tunapozungumza booth ni ofisi ya uhamiaji, ni ofisi ya uhamiaji ambayo tunamhudumia mgeni.
Ni tofauti na ofisi nyingine kwa ajili ya staff, lakini ofisi hii ni maalum, ni labda kibanda maalum. Kama tukiingia airport, vile vibanda ambavyo tunavikuta pale wakati wa kuingilia, ile ndio sisi tunaita booth, kwamba ni ofisi ambayo mgeni anakuja afanywe clearance, akaguliwe, halafu ndo aruhusiwe kutoka. Na nini haswa kinachofanyika pale? Kinachofanyika pale kwamba idara huwa tunafanya mahojiano na huyu mgeni, tumjue ni nani, jina lake, anatokea wapi, uwezo wake, anakuja kufanya nini, je, ni visa gani ambayo utahitaji kumpa, kuangalia na taarifa nyingine ambazo tulizo nazo idara ya uhamiaji kabla mgeni huyu hatujamruhusu kuingia hapa nchini, kwamba kuna masuala mbalimbali ambayo utahitaji kujiridhisha. Baada ya kujiridhisha masuala hayo, tutaangalia aina ya visa ambayo yeye anapaswa kuilipia. Atapewa maelekezo ya kulipa visa. Kuna wenzetu pale wa CRDB, anaongozwa kwenda benki ya CRDB kufanya malipo. Baada ya kushakupewa control number anafanya malipo. Baada ya kufanya malipo, tunamruhusu kutoka hapa kuingia nchini. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao pale pale unafanyika. Tunahitaji kuscan passport yake, tunahitaji baada ya kuchukua picha, kuchukua fingerprint. Kwa hivyo kuna time ambayo pale mgeni ataitumia. Sasa ukiwa na sehemu chache za kuhudumia wageni, nilikuwa nakusudia booth, ukiwa na sehemu chache za kuhudumia wageni, ina maana wageni watakaa muda mrefu, kwa sababu lazima uchukue fingerprint, lazima uwe na picha yake, lazima uscan passport yake, lazima umfanyie mahojiano. Hakuna mgeni ambaye anaruhusiwa kuingia hapa nchini bila ya kufanya naye mahojiano. Natoa ile swala ambalo linakuja kwamba wageni wanaoingia hapa nchini ni vishuka ama vinginevyo, pia nalo tutakuwa tutaliangalia kwamba kisheria turuhusu idara ya uhamiaji kumzuia mgeni yoyote kuingia nchini ambaye hawezi kujikimu. Kwa hiyo tukigundua kwamba kuna mgeni ambaye hawezi kujikimu, tunamzuia, na kisheria tunaweza kumlazimisha ama kumshauri kuondoka na ile ndege aliyokujia. Kwa hiyo kama itakuwa kwamba hawezi kujikimu, labda pengine ana maradhi ya kuambukiza ama kuna sababu nyingine yote ambayo itagundulika ambayo itaonekana kwamba si usalama kwa mgeni huyo kuruhusiwa kuingia nchini, tunamzuia na anarejea kwenye nchi ambayo alitoka kwa ndege ambayo alikuja. Kwa hivyo wageni ambao wanaingia, nisisitize tu kama ambavyo mkurugenzi hapa alieleza kwamba ni wageni ambao wana uwezo wa kujikimu wakiwa hapa nchini kutokana na mahojiano ama na uthibitisho ambao watakuwa wamewasilisha kwenye vituo vyetu vile vya kuingilia. Hizi afisi mpya ambazo tunakusudia kujenga, tunajenga kwenye uwanja wetu huu tulionao sasa hivi ambao tunaendelea kuhudumia wageni hadi sasa.
Kiingia ndani zaidi kwenye sheria ya Benki Kuu, Benki Kuu ndiyo mshauri mkuu wa serikali zote mbili kwenye mambo ya uchumi. Kwa hiyo huwezi ukawa mshauri mkuu wa uchumi hujui sekta zingine za uchumi zinafanyaje, ingawaje umepewa sekta ya fedha. Na vile vile fedha zote za kigeni zinazoingia katika nchi yetu, anayepaswa kuziona idadi yake na ziko kiasi gani katika nchi ili aweze kuintervene ni Benki Kuu. Kwa fedha zote za kigeni hata zikiingia kupitia utalii, mwisho wa siku Benki Kuu lazima azione ziko kiasi gani ili aweze yeye, nyinyi mkaenda kusema si dola zipo, sisi tuweze kuingilia pale ambapo kutakuwa na upungufu. Kwa maana hiyo tunalazimika kuiangalia sekta hasa hii kubwa ambayo inaleta fedha zetu kubwa sana za kigeni nchini. Nafikiri ni sekta ya pili kama sio ya kwanza, imeziona dhahabu zimepampamba juzi. Ni sekta kubwa ambayo inaleta fedha za kigeni. Kwa kupitia roho ya ushauri na uwajibu wetu kwenye fedha za kigeni katika nchi hii, lazima sisi tujue sekta ya utalii inafanyaje. Tushirikiane na wadau ambao wao wamepewa kwa mujibu wa sheria kuipromote na sisi kushauriana nao, jamani, msipofanya moja mbili tatu, sekta hii ndio inaleta fedha za kigeni, tutakuwa na upungufu wa fedha za kigeni. Achilia mbali kuharibu ajira za watu, lakini tutakuwa na upungufu wa fedha za kigeni nchini. Kwa hiyo mtasababisha exchange rate hii kubadilishana dola kwa itapanda sana, na ikipanda inaleta madhara makubwa kwenye bidhaa mbalimbali zinazoagizwa na zinazoingia, maana bei za vitu zifanya nini? Vitapanda.
Kwa hiyo roho ya BOT inaingia huko kwamba ni sekta lazima ijue, yeye ndio mshauri mkuu wa mambo ya uchumi, lazima ijue sekta muhimu kama hii ya utalii. Na huwezi kumwona na promote moja kwa moja kama kamishna ya utalii, kwa sababu yeye ndio amepewa kazi hiyo. Sisi tuko nyuma kushauriana naye, bana hizi wanafanya hivi 1 2 3 ili sekta hii ifufuke. Kwa hiyo ndio kazi yetu ambayo tunafanya kwenye sekta ya utalii na sekta zingine ambazo zina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi, sio utalii tu. Tunafanya vile vile, unaweza ukatuona huko. Ndio maana utatuona tunafuatia dhahabu inaendeleaje, sio mazao kama makubwa kama mfano Tanzania bara, utaona tutaongelea korosho, tutaongelea pamba, tutaongelea mazao yale ambayo yanaleta fedha nyingi za kigeni kwenye nchi ya Tanzania kwa ujumla.
Mimi niongezee pale ambapo amesema mtaalamu kutoka BOT kwamba BOT ni wadau wetu wakubwa sana wa utalii. Kama nilivyosema awali kwamba kila mwaka tunakuwa tunatayarisha ripoti ya utafiti wa exit survey, ambayo ripoti hiyo mdau mkubwa ambaye anaifadhili ni wenzetu wa BOT, na inakuwa na takwimu nyingi sana. Moja ile kujua kwamba hawa wageni wanatumia kwa kiasi gani wanapokuwepo hapa nchini. Kwa hiyo tunamjua mgeni mmoja mmoja au taifa moja moja, Warusi wanatumia kiasi gani, Waingereza wanatumia kiasi gani. Hiyo ripoti inakuwa inafanywa kila mwaka. Lakini niongezee pia suala hapa tunapochambua hizi takwimu zetu, hasa masuala haya ya kuona hili soko ambalo linakuja lina faida kwetu au halina faida. Nafikiri tuliangalie, twende zaidi tuangalie na namna gani ambavyo tunaweza tukacheza na hizi namba kwa wageni wa kawaida. Mfano wakija wa Marekani, Waingereza, Wajerumani, wa kawaida hawa wanaweza wakatumia siku si zaidi ya 7 kuwepo nchini. Lakini kwa bahati nzuri kwamba hawa Warusi wanakaa siku kati ya 7 na 10. Kwa hiyo unaona ule utofauti uliokuwepo. Kwa hiyo wanakaa muda mrefu sana, kwa sababu kwenye sekta ya utalii tunatazama vitu vitatu vikuu. Tunatazama namna gani mtu anatumia, namna gani mtu anakaa katika nchi au siku ngapi, lakini na wingi wao katika grupu hilo la nchi husika. Kwa hayo yote sisi tunajumuisha pamoja, tunasema kwamba soko hili sisi kama nchi linatufaa au soko hili halitufai kwa sababu litakuwa halina tija kubwa.